Israeli inaweza kuanzisha mashambulizi zaidi juu ya Irani kivipi na nani kasema? Basi karibu sana naungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Mawaziri wa Israeli wameambiwa wazi kutarajia wimbi la pili la mashambulio dhidi ya Irani. Kituo cha lugha ya Kiebrania cha 13 kimeripoti na kuona ya kwamba mashambulio hayo yatafanywa kulipiza kisasi kwa shambulio la ndege isiyo na rubani ya Hezbollah dhidi ya makazi ya waziri mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu, ambako vikosi vya ulinzi vya Israeli yani IDF vilitekeleza mashambulio ya angani juu ya kile kilichotaja ya kuwa malengo ya kijeshi nchini Irani siku ya Jumamosi iliyopita, ambako shambulio hilo ambalo lilionekana kuangazia vifaa vya kutengeneza makombora na betri za ulinzi wa anga za juu lilifanyika siku chache baada ya Irani kurusha makombora karibu 200 ya ballistic nchini Israeli yakishambulia kambi mbili za wanahewa huko nchini Israeli. Katika majadiliano siku ya Jumapili, mawaziri wa baraza la mawaziri wa Benjamin Netanyahu waliripotiwa kuambiwa ya kwamba shambulio tofauti linaweza kutekelezwa wakati huu kwa kujibu mashambulizi ya Hezbollah yaliyolenga nyumba ya waziri mkuu wa Israeli na ndege isiyo na rubani iliyojazwa vilipuzi chini ya wiki mbili zilizokwisha kupita. Unaweza pia ukapata taarifa hizi na matukio hayo kiundani kabisa au moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Israeli, lakini pia kusini mwa Lebanoni na huko Urusi na Ukraini kwa njia ya WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa masharti na vigezo vya YouTube, basi matukio hayo kuyaweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele au pia kama namna ambavyo lilivyo imekuwa vigumu kwa sababu ya vigezo na masharti pendwa ya jukwaa letu la YouTube. Unaweza ukapata taarifa hizo basi na matukio hayo kwa kujiunga na grupu la WhatsApp kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha shilingi 1000 kwa nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, 0679619650, na kukaribisha sana pia kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Mawaziri katika majadiliano ya baraza la mawaziri waliambiwa wazi ya kwamba shambulio la Israeli dhidi ya Irani halikujumuisha majibu ya kutumwa kwa UAV, yani ndege isiyo na rubani, na kwamba majibu mengine yanatarajiwa. Channel 13 imeripoti hivyo bila kufichua vyanzo vyake, ambako mtandao huo haukufafanua ni nani haswa aliyewaambia mawaziri hao ya kwamba watarajie shambulio zaidi kwenda Iran. Hezbollah ilitangaza wiki iliyopita ya kwamba ilichukua jukumu kamili na la kipekee kwa kushambulia makazi ya Netanyahu katika mji wa pwani wa Kaisaria wikendi iliyotangulia, ambapo Teherani hutoa misaada ya kisiasa, kifedha na jeshi kwa Hezbollah kwa kulingana na madai ya Israeli, ambako pia Jerusalem Magharibi inachukulia kundi la wanajeshi wa Lebanoni kuwa kikosi cha wakala kutoka Iran. Netanyahu ambaye hakuwa katika mahali hapo wakati wa shambulio hilo alisema baadaye ya kwamba Irani na uwakilishi wake watalipa kwa bei kubwa. Bado haijulikani jinsi Irani pia itajibu mashambulio hayo ya Jumamosi yaliyofanywa na jeshi la Israeli, ambapo katika hotuba siku ya Jumapili kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei alisema kuwa athari za shambulio la Israeli hazipaswi kutiliwa chumvi wala kupigwa chini na kwamba majibu ya Irani yataamuliwa na maafisa wakuu kwa njia ambayo inatumikia vyema maslahi ya watu wa Iran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani Ismail Baghaei, hata hivyo, naye pia alionya ya kuwa Teherani itatumia zana zote zilizopo kutoa jibu dhahiri na madhubuti kwa utawala wa Kizayuni. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pia imeelezea mashambulizi hayo ya angani ya Israeli kama yanayolingana na imeitaka Teherani kutojibu shambulizi hilo.
Ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inaamini ya kwamba shambulio la Israeli dhidi ya Irani lilikuwa ni la uwiano dhidi ya shambulio lililotekelezwa na Teherani mnamo Oktoba 1. Msemaji Matthew Miller amesema hivyo. Namnukuu, kama unavyojua, kwa sababu tulizungumza juu yake hadharani, tulikuwa tukiwasiliana nao wa Israeli kwa karibu wiki 4 juu ya asili ya majibu yao na kuhakikisha kuwa jibu lao linapaswa kuwa moja ambayo itakuwa ya uwiano na haitasababisha kuongezeka zaidi. Tunaamini hiyo ndiyo ilikuwa ni aina ya majibu hayo na kwamba Irani isijibu kwa njia yoyote ile, amesema hivyo Matthew Miller kutoka nchini Marekani. Irani ikijibu kwa njia yoyote tutaendelea kuilinda Israeli, Matthew Miller aliweka wazi na aliongeza kuwa jibu la Israeli halijumuishi mashambulizi dhidi ya malengo ya nyuklia au kiuchumi. Jibu kutoka Israeli pia lilikuwa la mipaka kwa maeneo ya kijeshi ambayo yalifaa kabisa kutokana na hali mashambulio yaliyofanywa na Irani. Mwanadiplomasia huyo kutoka nchini Marekani alimaliza kwa kusema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unazidi kuifuatilia na kuitembelea Jm TV kwa habari zaidi za kimataifa, hasa habari za kivita huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati na maanisha Israeli, lakini pia kusini mwa Lebanoni na Irani, ambako pia kila siku taarifa hizo nimekuwa nikiziweka hapa, kila ambacho pia kinakuwa kinajili zaidi, basi hakikisha unazidi kunifuatilia kila siku na kila wakati. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga na grupu la WhatsApp, ambako huko pia nimekuwa nikiweka matukio hayo na taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unakaribishwa sana pia kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp.